Maisha yangu baada ya kifo, sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 41 68 62. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo nilikuwa nampa nasaha mwanangu kwamba kazane kusoma na akaniuliza kama mimi nitasafiri. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Ni bora hata ningekuwa nasafiri, lakini haupaswi kujua kwa sasa. Bila naomba tu uzingatie nilichokueleza. Ukitaka niwe na furaha maishani mwangu, basi nakuomba uishi katika ndoto zako. Nilizungumza vile huku nikiwa nafuta machozi yaliyokuwa yakianza kunitoka. Baba usilie please. Niambie basi kuna tatizo gani baba? Na kuna tatizo mwanangu, lakini yaweke akilini niliyokuambia. Nilisimama na kumkumbatia na kisha nikaondoka huko nikiwa nalia kwa uchungu sana. Nilitoka mpaka nje ya lile jengo, lakini nikashtushwa sana na sauti ya mwalimu. Mwalimu aliniuliza mara baada ya kutoka mimi pale nje, vipi mzazi, kuna shida? Aliniuliza huku akiwa ananisogelea. Na hakuna shida yoyote mwalimu. Nilizungumza vile huku nikiwa nafuta machozi na kumwangalia mwalimu. Ni kwamba nilikuwa nimemkumbuka tu sana mwanangu. Usijali, ni kawaida sana, lakini karibia wafunge shule tutampa likizo ya wiki moja. Lolote ikanibidi tu niagane naye na kisha mimi kuondoka zangu. Niliingia ndani ya gari yangu huku nikiwa nawaza na kuegamia usukani wa gari, lakini ghafla nikashikwa kwa nyuma. Sasa ni muda wa kukutana na mwanao wa kiume. Nilipogeuka nyuma nilikutana na yule mzee wa kwanza. Kwa nini lakini mnanifanyia hivi? Nilimuuliza huku nikipiga kwenye usukani na mkono wangu wa kulia. Umechelewa. Huu sio muda wa kujadiliana bali ni muda wa kufuata tutakachokuambia. Nilizungumza vile na kisha katoweka. Niliwasha gari na kisha nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini kwa nini nirudi nyumbani mapema hivi? Kwa nini nisiende kwanza hata dukani nicheke mazingira? Nilijiuliza, lakini mwishoni nikagundua kwamba funguo za dukani niliacha nyumbani. Nikaondoka katika mazingira ya shule na kuanza kuhesabia mitaa taratibu mpaka nilipofunga breki maeneo ya soko kubwa. Nikaingia buchani kutafuta nyama nzuri kwa sababu nilikuwa nimejihisi na hamu sana ya kula nyama. Nilinunua nilivyokuwa nahitaji na kisha nikarudi kwenye gari, lakini kabla sijakaa vizuri upande wangu wa kushoto nilimuona mtoto wangu wa kiume James akiwa ananiangalia usoni. Nilishtuka kumuona mahali pale. Nilishtuka sana kumuona mwanangu James mahali pale. We umefikaje fikaje hapa? Nilimuuliza swali huku nikiwa namtumbulia macho yaliyokuwa na wasiwasi. Baba, hata mimi sijui nimefikaje fikaje hapa. Sioni maana ya kuniuliza swali hilo. Ina maana kwamba hukunikumbuka baba, au haujapenda kabisa mimi kuniona hapa? Alizungumza vile huku akiwa anakagua mfuko wa nyama niliokuwa nimeweka mbele ya gari. Niliendelea kushangaa kwa sababu shule aliyokuwa anasoma mwanangu James ilikuwa ni mkoa mwingine, na ukisema ufunge safari ulikuwa ni umbali wa masaa zaidi ya 6. Sasa mtoto alikuwa amefikaje Mpanda? Nilikuwa bado najiuliza maswali. Mimi sina maana hiyo mwanangu, lakini nilikuwa nahitaji tu kujua kama umesafiri hadi huku. Baba, mimi nimeshakwambia kwamba sielewi. Nilichukuliwa na mzee nisiyekuwa namjua, akaniambia kwamba baba yangu anahitaji kuzungumza na mimi, na ndipo aliponichukua, na ndani ya muda mchache tu najikuta niko hapa. Alizungumza mwanangu James huku akiwa anashangaa. Sasa sikiliza mwanangu, tuachane na hayo masuala ya umefikaje hapa. Nataka nikwambie kitu mwanangu. Kitu gani baba? Unaweza ukasema ni kitu cha kushangaza au cha kipuuzi, lakini naomba uwe makini sana na mama yako pamoja na dada yako, na tena uweke akilini hili swala kuliko masuala mengine yoyote niliyokwisha kukwambia. Kwani kuna nini baba? Naomba nisikilize mwanangu. Wewe ndiye mwanaume anayekutegemea katika familia yangu, na nakuomba sana walinde hao niliyokuambia, maana wewe ndiye unayejua siri zangu na password zangu zote.
Ikitokea siku sipo duniani, basi nakuomba usimame pale kama nilivyokuwa nasimama mimi. Maneno yale yalimfanya mwanangu James ainamishe kichwa na kisha kainuka. Nimekuelewa baba, na kisha kapotea. Baada ya lisali moja niliingiza gari taratibu ndani huku nikiwa makini sana nisiweze kukanyaga maua ya nyumba yangu, kwa sababu mke wangu anatumia muda mwingi sana na gharama katika kuyatunza maua hayo. Hapa kute tairi la gari sasa kwenye maua yake. Mbona nitatukana mpaka nichoke? Nilikuwa najiongelesha tu huku nikiwa na tabasamu. Nilipaki gari taratibu na kisha nikashuka. Kathe, nilimuita Kathleen nikiwa naingia varandani. Abe kaka, hebu nitengeneze hii mboga vizuri leo nile na ugali. Lakini si unajuaga jinsi ambavyo nataka iwe? Ndio kaka, usijali, alijibu vile huku akiwa anakimbia kwenda jikoni. Dadako yuko wapi? Ameenda kazini. Mbona alikuwa amechelewa sana jamani? Lakini wenyewe wameajiriwa na serikali, huaga inalea wafanya kazi. Nilijisemea tu huku nikiwa najilaza. Siku hizi wanafunzi wake wanaingiaga mchana na ndio maana haondoki asubuhi sana. Kathy akanijibu huku akiwa anagombana na vyombo jikoni. Okay, sawa, nimekuelewa. Kwa taarifa ambayo sikuweza kuwapa mwanzo ni kwamba mke wangu ni mwalimu wa shule ya msingi ambaye anahusika na elimu ya awali na anayo digrii ya walimu aliyoipata katika chuo kikuu cha Dodoma. Nikiwa nimejilaza pale varandani, ghafla nikapitiwa na ndoto ya mchana mchana. Nilijikuta niko katika makaburi huku nikiwakuta ndugu na jamaa zangu wakihangaika kuchimba kaburi. Jamani, mbona mko busy sana hivyo? Kwani nani amefariki? Niliwauliza swali kwa mshangao, lakini hakuna aliyenijibu. Na waliponiona ndio kwanza walizidi kunishangaa, na wengine ndio kwanza wakaanza kusikitika huku wakiwa wanalia. Nilishangaa sana na kushindwa kuelewa nini kilichokuwa kinaendelea katika mazingira yale. Jamani, mimi sina wauliza nyie, kwani nani amefariki na kwa nini hamkuniita na mimi nije nishiriki katika hii safari ya mwisho ya jamaa yetu? Safari ya hakuna aliyenijali tena. Ndio kwanza kama niliwaambia waendelee na kazi yao, kila mmoja alikuwa anafanya kazi yake, wa kuandaa koleo, wa kutoa udongo, wa kusogeza jembe, basi ili mradi wafanikishe kazi yao. Kila mtu alikuwa busy tu. Nikiwa bado na washangaa wale watu, kwa nilikuwa nasogelea lile kaburi, nikashikwa begani na mtu aliyekuwa ametokea nyuma yangu. Hauna haja ya kuwauliza na wakati unafahamu fika nini ambacho kinaenda kukupata leo usiku. Yule mzee mwenye mvi aliniongelesha kwa sauti ya upole kidogo. Ina maana hawa jamaa zangu wanachimba kaburi langu mimi au? Nilimuuliza huku nikiwa na hofu katika moyo wangu, lakini hakunijibu. Cha zaidi alinipa mgongo huku akiwa anaondoka na kicheko kilichonifanya nikurupuke kutoka kwenye usingizi. Nilikurupuka. What? Ina maana wanajua kabisa kwamba mimi nitakufa leo? Nilijiuliza huku nikiwa bado nimekaa pale pale varandani. Mara ghafla wazo likanijia. Lilikuwa na wazo la kwenda makaburini, kwa sababu sehemu nilipokuwa naishi na makaburi sio mbali. Ilikuwa ni kuvuka tu barabara ya kutokea Sumbawanga na makaburi yalikuwa mbele yake tu. Kathe, mimi natoka mara moja na sitochelewa kurudi. Sawa kaka, alijibu vile huku mimi nikiwa natoka nje. Nilifungua geti na kisha nikaanza kuzihesabia hatua moja baada ya nyingine hadi nilipoifikia barabara kuu ya kuvuka hadi upande wa pili, na kisha nikaanza kuyasogelea makaburi. Taratibu nilianza kujisogeza mahali nilipokuwa nimeona wale jamaa zangu wakichimba kaburi. Sikuamini kabisa macho yangu. Nikalikuta kaburi tayari limeshachimbwa. Lilikuwa ni vile vile kama ambavyo nilikuwa nimeliona kwenye ndoto. Nilikuwa siamini. Na hapo ndipo utakapozikwa kesho. Ilisikika sauti ya mzee tena ikiwa inanisisitiza. Niliumia sana. Ikanibidi nianze kulia tu kwa sababu niliamini fika kwamba ni kweli usiku wa leo nilikuwa naenda kuiaga dunia bila kupenda. Nilianza kulia tu. Nilijinamia pale kaburini kwa muda na kisha nikaanza safari ya kurudi nyumbani huko nikiwa mnyonge nisiyejitambua, na kichwani nilikuwa nimeandamwa na lundo zito la mawazo. Taratibu nilivuka barabara hiyo na kuitafuta nyumba yangu ilipo, lakini kabla sijafika getini nilisikia mlio wa honi ya gari. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia mlio ule. Niligeuka nyuma na kumbe alikuwa si mwingine, alikuwa ni mke wangu.
Umetoka wapi? Akaniuliza huku akiwa anatoa kichwa chake dirishani. Mimi nafanya fanya tu mazoezi hapa mke wangu. Okay. Endelea kufanya hayo mazoezi. Alicheka huku akiwa anaendesha gari yake taratibu, tukienda sambamba na mimi niliyekuwa natembea kwa miguu. Vipi hali yako lakini? Aliniuliza huku akiwa anatabasamu. Mimi niko sawa tu. Vipi, mbona umewahi kurudi? Kuna tatizo gani? Shida ni wewe. Ndio maana nimeomba ruhusa ili nije na kuangalia mume wangu kipenzi, Lazizi, mwanaume wangu wa ujana. Alizungumza maneno hayo huku akiwa ananiangalia kwa jicho la mahaba na kunifanya nitabasamu kidogo. Mwanaume wako wa ujana eh? Au sio? Ya, ulitaka nisemaje kwa mfano? Au umeshasahau kipindi kile unanitorosha hosteli na kunipeleka tauni kunilisha bata? Alizungumza hivyo na akafanya wote tuangue kicheko, kwa sababu tulijikuta tumekumbuka mbali sana enzi za ujana wetu, wakati penzi letu lilivyokuwa linachanua. Au umeshasahau pia kwamba wewe ndio uliyeni... Hebu achana na hizo habari bwana. Nilimnyamazisha na kisha nikawahi kufunga geti ili aingize gari. Unafaa kuwa mfungua geti wangu wewe, bali niambia vile huko akiwa anacheka na kuliingiza gari ndani. Alipolipaki gari alishuka na kuja mkuku mkuku hadi nilipokuwa mimi na kisha kunikumbatia. Leo mpenzi wangu, tukimaliza kula nataka tupumzike, na kisha jioni twende hata hapo hotelini tukaenjoy maisha mume wangu. Alizungumza vile huko akiwa na tabasamu. Kuna lingine? Au ndo hilo hilo tu? Hakuna lingine mpenzi, ni hilo hilo tu. Alijibu vile huko tukiwa tunaelekea ndani, na mimi katika ubongo wangu nilikuwa na mawazo mengi juu ya kifo changu kitakachotokea usiku wa leo. Mke wangu alipitiliza mpaka ndani chumbani, nami nikaishia kwenye meza ya chakula na kukuta kila kitu kimeshaandaliwa kama nilivyokuwa nimetaka. Taratibu nikaanza kukata ugali huku nikiwa navuta bakuli lililokuwa limejaa nyama zilizokuwa zimekaangwa vizuri, na kisha nikaanza kujisevia taratibu. Nikiwa naendelea kula, mke wangu naye alikuwa ameshamaliza kujimwagia maji na kisha kaja moja kwa moja mezani. Nilijua tu kama leo ungeleta nyama, maana we mwanaume kwa nyama, yani utadhani ulizaliwa buchani. Alizungumza vile huku akiwa anavuta kiti na kukaa pembeni yangu. Mimi si Msukuma bwana, kwa nini nisipende nyama na kwetu ni wafugaji? Nilizungumza vile huku nikiwa naendelea kupata chakula. Sasa ndio umelikumbatia hilo bakuli lote na maana wengine hatuli nyama ama? Aliniuliza huku akiwa analivuta lile bakuli la nyama. Tulikuwa watu watatu mezani tukipata chakula. Kulikuwa na habari, hadithi na mizaha ya hapa na pale ilikuwa inaendelea. Ilimfanya pia Kathy abaki akiwa anacheka muda wote wa chakula. Yaani nyie mimi nimeshawazoea kabisa. Hata siwaingilii, maana waga mwisho hivi tuko nyie. Kathy alizungumza huku akinimiminia maji kwenye glasi. Ina maana umeogopa kusema ukweli ile umtete kaka yako? Mke wangu alimuuliza Kathy. Hapana dada, lakini mnajuana nyie wenyewe. Alizungumza vile huku akiwa anacheka. Tulipomaliza kula kila mmoja alishika njia yake. Mimi nilienda chumbani kujipumzisha kwenye sofa lililopo chumbani huku nikiwa naangalia TV. Taratibu mke wangu aliingia chumbani na kuja kunikalia kwenye mapaja huku akiwa ananiangalia kwa jicho la mahaba. Vipi? Nilimuuliza kwa sauti ya upole ya kimahaba. Hamna kitu, ila kuna kitu nakihitaji leo kutoka kwako. Alizungumza vile huku akiwa ananipapasa mkononi. Nadhani nakifahamu unachokihitaji mke wangu. Kama unakifahamu unasubiria nini sasa? Alizungumza vile huku akisimama na kunishika mkono taratibu. Akaniongoza kwenda uwanjani. You look so good my wife. Nilizungumza vile huku nikiwa namwangalia mke wangu. Alikuwa amebaki na kanga moja iliyomchora vizuri kiasi kwamba nizidi kumuona binti mbichi ukichanganya na umbo lake pamoja na ile rangi nyeupe. Da. Basi nikawa nazidi kuchanganyikiwa zaidi. Katika moyo wangu nilikuwa najua kabisa kwamba leo ndio tendo la mwisho kufanya na mke wangu, kwa sababu baada ya pale sitapata tena muda wa kulala naye wala kufanya naye mapenzi. Yaani ndio kama tulikuwa tunaagana vile. Akanisukumia kitandani na kisha na yeye akaja kujilaza taratibu kifuani mwangu na kisha akanifungua vifungo katika shati yangu. Mbona leo unaonekana umepoa sana mpenzi? Nini shida? Aliniuliza huku akiwa analivuta shati langu na kulitupia pembeni ya kitanda.
Mimi niko sawa kabisa mke wangu, nilizungumza vile huku nikiwa nampapasa usoni taratibu kwa madaha. Nilimgeuza na kisha nikaanza kumtomasa tomasa maungoni mwake taratibu, na kitendo hicho kilimfanya aanze kutoa miguno ya mahaba. Alikuwa ananishikilia mikono yangu kwa nguvu zote. Sikuishia pale, nilimsogelea hadi mdomoni na kuanza kumnyonya ulimi, lakini alishtuka ghafla. Alishtuka ghafla mke wangu. Taratibu baby, utantonesha kidonda cha mdomoni, alizungumza kimahaba. Oh, sorry baby, nilijisahau. Nilizungumza vile huku nikiwa na mlambalamba shingoni kwa kutumia ulimi wangu. Ulikuwa ni mwendo wa kuchezeana kila kona ya mwili na kuhamahama kila kona ya kitanda, huku tukiwa tunapokezana kutoa miguno ya hatari. Na tena kwa mke wangu ndio ilikuwa imezidi, kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa sijakutana naye kimwili, na mpaka alivyoamua kusema mwenyewe, basi ni kweli alikuwa amebanwa kweli kweli. Mambo yalizidi kuwa mambo mle chumbani, huku mechi ikitarajiwa kuanza katika uwanja wetu tuliokuwa tumeuzoea. Nishike hapa, nishike kule, kaa hapa, nikae kule, mara sogea hapa, nisogee kule. Ndio ulikuwa ni mwendo wa pale kitandani. Mzunguko wa kwanza ulimalizika, huku kila mmoja akiwa chini pembeni ya kitanda akimwangalia mwenzake, huku tukiwa tunacheka kwa sababu si kwa purukushani iliyotokea dakika chache zilizopita. Kwa sababu si kwa purukushani iliyotokea dakika chache zilizopita na kupelekea kuanguka na kuimaliza mechi nje ya uwanja. What? Mke wangu aliniuliza kwa sauti ya kunong'ona alivyoniona na muangalia sana. Damna mke wangu, nilimjibu huku nikiwa namvuta asogee karibu yangu. Kabla hajakaa sawa, akanirukia na kuanza kuninyonya ulimi taratibu huku akiwa anakuja kukaa juu yangu. Na tena safari alikuwa na makeke yasiyokuwa yanaelezeka. Taratibu mama, kwani naenda wapi? Nilimuuliza huku nikiwa namrudisha uwanjani tukipiga kipoti cha mzunguko wa pili. Hakutaka kunielewa. Ndio kwanza alikuwa anachechema kwa vituko vya uchokozi hadi alipomfanya jamaa achukie. Akachukua jezi na kisha akarudi dimbani na mtanange ukaanza upya. Safari hii ilikuwa nipiga nikupige, yani weka niweke, nigeuze nikugeuze, yani mpaka hamasa ikaongezeka na kusababisha mshike mshike uwanjani. Ghafla mke wangu alipiga kelele. Sauti yake ilisikika huku akiwa ananing'ang'ania kuashiria nilipogusa ndipo penyewe nisiache, bali niendelee kuigonga, bali niendelee kuigonga nyundo pale pale. Watu na viwanja vyao sambamba na mipira yao huku na huku, na hatimaye tulizunguka raundi tatu takatifu na kila mmoja akakimbilia bafuni. Aise, yani utadhani ndio tumeoana jana. Mke wangu alijiongelea vile huku akiwa anatazama usoni. Sikumjibu, bali nikaendelea kuoga huku nikiwa namsaidia kusugua mgongo kimahaba. Shauri zako, waendelea kunitekenya tu, mbona tutamaliza na humo humo bafuni. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa anacheka. Jidanganye zikupande tu kama nitakuacha, nilimjibu huku nikiwa namwagia maji mgongoni. Haikuchukua muda mrefu tukawa tumeshamaliza kuoga na kila mmoja alikuwa ndani ya nguo aliyochaguliwa na mwenzake, huku mke wangu akionekana kama binti mbichi kabisa. Ni bado binti kabisa eh. Nilizungumza vile huku nikiwa namshika kiuno. Yani bado nadai aise. Akajibu vile huku akiwa anajizungusha mikononi mwangu. Tulipocheki muda ilikuwa ni saa 10 tayari za jioni. Ikatubidi tutoke taratibu kuelekea Liamba hoteli nikiwa na mama watoto wangu kwa pembeni. Tulipofika uani tukachukua gari yetu ndogo na kisha nikaanza safari ya kumpeleka mke wangu out. Na pale kwa sio mbali sana na mahali pale ambapo tulikuwa tunaishi. Kwa hivyo haikuchukua muda mrefu tukawa tumeshafika tayari hotelini. Tukashuka ndani ya gari huku tukiwa tumeshikana mikono na kwenda kukaa katika bustani ndogo iliyokuwa na sanamu kubwa la simba. Pembeni yetu kulikuwa na meza iliyokaliwa na wazungu waliokuwa wanaendelea kufanya mambo yao. Tuwasaidie nini wapendwa wetu? Mhudumu mmoja alituuliza huku akiwa anaachia tabasamu pana usoni mwake. Tulete mbuzi nusu, kuku nusu na chipsi sahani moja, na kisha usisahau pilipili kwa pembeni. Nilitoa maelekezo hayo huku nikiwa namwangalia mke wangu. Na vinywaji, mhudumu akatuuliza tena. Hiyo ni zamu yako mama. Nilimsukumia mzigo ule mke wangu.
Vinywaji tuletee maji yale makubwa mawili, halafu tuletee safari chupa 4 za kuanzia. Au unasemaje mpenzi? Nikaisha kuitikia kwa kupandisha mabega juu kuashiria sijui chochote. Ya, leta hivyo, mke wangu alisisitiza kumwelekezea mhudumu. Tuliendelea kutaniana hapa na pale tukiwa tunasubiria oda tulizokuwa tumeagiza. Unajua tuna muda mrefu sana hatujaja hapa. Yaani tangu mara ya mwisho tulipokuja mwaka jana na watoto. Niliamua kuanzisha maongezi kwa sababu likizo iliyopita tulisafiri kidogo na ndio maana hatukuweza kufika hapa. Mke wangu akanijibu huku akiwa ananiangalia usoni. Tukiwa tunaendelea na mazungumzo, mara oda zetu ziliwasili zikiwa zimeandaliwa vizuri na kwa ustadi mkubwa sana. Karibuni wageni wetu, na mjisikie mko nyumbani. Mhudumu yule akatukaribisha. Asante sana. Tulijikuta tukiwa tunaitikia wote kwa pamoja. Misondomolo ilianza huku tukiwa tunaisukumizia vinywani. Yaani ilikuwa ni raha isiyosemeka kabisa mbele ya mke wangu ambaye muda mchache ujao atakuwa ndani ya huzuni isiyosemekana. Taratibu kiza kilianza kuingia na nilipoangalia saa ilikuwa ishatimu saa 1:30 usiku na ilikuwa imebaki nusu saa tu kifo changu kinifikie. Baby, tujiandae basi kurudi nyumbani. Nilizungumza vile huku nikiwa namshika mkono. Mimi nilijua tunalala huku huku jamani. Mke wangu alizungumza huku pombe zilikuwa zishaanza kumchukua kichwani. Hatuwezi kulala hapa wakati nyumbani ni karibu tu. Nilizungumza vile huku nikiwa namshika kiuno na kumsaidia kutembea. Bwana, kwa nini unanifanyia hivyo mume wangu lakini? Alizungumza huku akiwa anakilaza kichwa chake begani huku tukiwa tunasogelea gari letu. Nilimfungulia mlango wa gari na kumsaidia kupanda, na kisha nikazunguka upande wa pili na kuingia ndani ya gari. Hao tukaishia zetu kurudi nyumbani. Tulitumia kama dakika 15 tu tukawa tushafika nyumbani. Tena tulikuwa tumejitupia kitandani huku tukiwa hoi kwa pombe. Usingizi ulianza kunyemelea, lakini ilipofika saa 2 kasoro nikaanza kusikia kelele za watu kule nje ya nyumba yangu. Na ndipo nilipokurupuka kitandani na kutoka hadi nje. Lakini kile kitendo cha kutoka tu nje, mandhari yalibadilika kabisa. Nilijikuta niko katikati ya msitu mnene nikizungukwa na watu nisiokuwa na wajua, na tena kila mmoja alikuwa na silaha yake. Nilijawa na hofu sana huku nilikuwa natafuta mlango wa kurudia ndani, lakini sikuweza kabisa kuuona kwa sababu nilikuwa nipo kwenye msitu mnene. Nikiwa najiuliza natoka vipi pale msituni, nikajikuta na chombo na kitu chenye ncha kali mgongoni na kikatokezea kifuani, huku damu zikiruka kama maji yaliyokuwa yanatoka kwenye bomba. Nilichomwa. Kile kitu kikachomolewa kwa nguvu kikiwa kinanifanya nianguke chini nikiwa nimeshikilia lile jeraha langu la kifuani kwa mikono yangu yote miwili, nikiwa naugulia maumivu. Ndio kwanza wale watu walikuwa wanashangilia, walikuwa wanasema kwamba the great day imewadia. Niliumia sana, lakini nikaona mmoja mmoja akinisogelea na kunikata na kisu chake mpaka wote walipoisha na kunifanya mwili wangu ubaki na majeraha ya visu. Na kisha nikajikuta niko katika mazingira ya nyumbani kwangu karibia na geti la kuingilia ndani. Damu nyingi zilikuwa zinanitoka huko nikiwa sina msaada wowote, hadi pale nilipokata roho kabisa na mawasiliano ya duniani yakapotea, huko nikiwa nayaona matendo ya wengine, lakini nisiweze kufanya chochote. Nilijikuta nimekaa kwenye ile bustani ya maua. Yule mzee akaja kunikumbatia kwa furaha huku akiwa ananiambia, nadhani bado una siku 3 za kuendelea kuiangalia familia yako. Mara baada ya hapo hautokuwa tena na mawasiliano na familia yako. Alizungumza vile na kisha nikajikuta nimerudishwa pembeni ya maiti yangu, na watu walikuwa wamejaa wameizunguka wakiwa wanaiangalia tu. Wengine walikuwa wanagonga geti ili kuwaita waliokuwa ndani waje kuichukua maiti yangu. Na ndipo Kathy akiwa na mke wangu alipolifungua geti, lakini hawakuamini kabisa kwa walichokuwa wamekiona mbele ya macho yao. Licha ya kwamba mke wangu muda ule alikuwa bado amelewa, lakini pombe zikakatika kabisa, akazimia pale pale. Sasa ikawa ni heka heka za majirani kumsaidia mke wangu, na wengine wakaubeba mwili wangu na kuupeleka hospitali, na wakanifanya nishindwe kujigawa kama niufuate mwili wangu hospitali au nibaki nikiwa namwangalia mke wangu aliyekuwa amezimia. Hakuna hata mmoja aliyekuwa ananiona, lakini mimi nilikuwa nawaona vizuri walivyokuwa wanahangaika pale nje. Kiukweli niliumia sana, Lakini sikuweza kufanya chochote zaidi ya kutulia kama mtoto mdogo, huko nikiwa nawaangalia waliombeba mke wangu. Walikuwa wanampeleka ndani na mimi nilikuwa nafuata nyuma nyuma hadi ndani kwangu. Watu walikuwa na hekaheka isiyokuwa inaelezeka, kwa sababu kuna waliokuwa wanahuzunika, kuna waliokuwa wanasikitika, wapo pia waliokuwa wanafurahia kwa kigezo cha kwamba nilikuwa naringa sana pale mtaani. Kwa hivyo watu walikuwa wanafurahia ili kunikomoa bila kujua kitu gani ambacho kilikuwa kimenitokea. Wote nilikuwa nawaona. Wengi wao walijua pengine nilikuwa nimevamiwa na vibaka na ndio wakanifanya kile kitendo, lakini ukweli wa kifo changu nilikuwa nakijua mimi mwenyewe. Siku iliyofuata watu walihudhuria katika msiba wangu. Ndugu zangu, marafiki zangu, majirani zangu pia pamoja na jamaa zangu wote walihudhuria katika msiba. Na muda ule wote nilikuwa nashuhudia kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale msibani. Baada ya kukaa kikao cha dharura na wanandugu pamoja na mke wangu, waliamua nizikwe siku ile ile nisikae sana, kwa sababu mwili wangu ulikuwa umeshaharibika vibaya sana na majeraha. Taratibu za mazishi zilipokamilika, waliuendea mwili wangu mochwari na kuuweka kwenye sanduku tayari kwa kuagwa. Wakati wakiwa wameshaandaa mazingira ya kuniaga, ndipo mwanangu wa kike alipowasili akisindikizwa na wanafunzi wenzake pamoja na walimu wa kike baadhi. Walikuja pia pale msibani. Baba yangu tu jana tulikuwa wote, na ulikuja shuleni kuniona. Jamani, kumbe ulikuwa unaniaga baba yangu. Umetuacha na nani sasa baba? Mwanangu alikuwa analia sana huku akiwa anagalagala chini na wenzake wakiwa wanamsaidia, na kile kilio kiliwafanya ndugu pamoja na watu waliohudhuria msiba wangu waanze kulia kwa uchungu sana, hadi na mimi pia nikajikuta nikiangusha machozi. Shida ilianza upya mke wangu alipomwona mwanaye analia, ndipo na yeye akaanza kulia tena na tena, alilia hadi kupelekea mtu na mwanaye wakapoteza fahamu. Muda ule wote nilikuwa nimekaa kando kando ya jeneza langu nikawa nawatazama wote waliokuwa wanapita kutoa heshima zao za mwisho kwa huzuni kubwa. Nilikuwa nawatazama wote, lakini hakuna mimi aliyekuwa ananiona. Jamani, mimi sijafa, hebu acheni kulia. Nilizungumza kwa sauti, lakini hakuna aliyekuwa amenisikia wala kuniona, kwa sababu nilikuwa nimebaki kama hewa tu. Shughuli za kuniaga zilikamilika, na ndipo jeneza langu likafukiwa huku vilio vikizidi kuongezeka nyumbani kwangu. Walilipakiza sanduku langu kwenye gari iliyokuwa imeletwa na wafanyabiashara wenzangu ili nipate kupelekwa makaburini tayari kwa safari yangu ya mwisho. Hatimaye wakanifikisha kwenye lile lile kaburi nililokuwa nimeliota jana yake mchana likichimbwa na baadhi ya jamaa zangu. Baada ya misa fupi, mwili wangu uliokuwemo ndani ya sanduku uliingizwa kaburini na watu walianza kulifukia. Lakini cha kushangaza zaidi, wale wale niliokuwa nimewaota wakichimba kaburi lile ndio waliokuwa wanahusika kulifukia vile vile. Niliwaangalia mpaka walipomaliza kufukia kabisa, na watu wakatawanyika kurudi kumalizia msiba nyumbani. Ikanibidi nami niwafuate huko nikiwa karibu na mke wangu na binti yangu waliokuwa wamechoka kwa kulia muda mrefu. Tuliongozana mpaka tulipofika nyumbani, na watu walikamilisha msiba na kila mmoja kuondoka zake kwenda nyumbani. Siku iliyofuata yalikuwa ni majira ya saa 6 mchana. Gari ndogo ilifunga breki nje ya nyumba yangu na mwanangu wa kiume alishuka huku akiwa na begi lake dogo mgongoni. Moyoni nilijawa na furaha sana huku nilikuwa nataka nimkumbatie, lakini akanipita bila kuniona katikati ya mwili wangu bila kuhisi chochote. Mimi nilikuwa naona kila kitu, lakini nilikuwa sioni na mtu yoyote yule. Ile hali iliniumiza sana, lakini sikuwa na jinsi. James aliingia mpaka varandani. Alikuta mtito ukiendelea baina ya shangazi zake, baba zake wakubwa na wadogo. Walikuwa wanamchachamalia mama yake akiwa na dada yake. Yaani mke wangu alikuwa amekalishwa chini na ndugu zangu. Shida nini? James aliuliza huku akiwa anatupa begi lake chini na kumwahi kumkumbatia mama yake. Usilie mama yangu, ni mipango tu ya Mungu. Alizungumza vile huko mama yake na dada yake wakianzisha kilio baada ya kumuona yeye. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.